Wenzetu wanatufanyia uadui hawa majadida, kazi yao kwenye mitandao, angalia hawa penda penda sana mambo ya dunia hao. Angalia sisi twasomesha tuna madrasa. Sisi twasema tuna madrasa na tuna mashule. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mahala pa kuwapeleka watoto wetu isipokuwa mashule yetu haya. Hapa ndio watoto wetu watapata kusoma dini yao. Ndugu zangu katika imani, watendaji wenzangu kwa ujumla na walimu hasa, napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kutoa shukrani kwa waandalizi wa semina hii ambayo ni ofisi ya Katibu Mkuu kwa kuweza kuandaa semina ambayo kwa maoni yangu imekuwa semina ya kwanza aina yake ambayo imeweza kukusanya watendaji wote wa taasisi walioko hapa mjini. Ni nadra kupata vikao kama hivi. Kwa hakika vikao hivi la shaka kwamba Mwenyezi Mungu anaviteremshia rahma yake, kwa sababu malengo yake makubwa ni kuimarisha dini yetu. Ndugu zangu katika imani, mada ambayo nimekalifishwa kuzungumza nayo hivi leo ni umuhimu wa elimu ya dini au elimu ya kisheria na malengo ya taasisi ya vijana wa Ansar. Ni mada muhimu katika mada muhimu zinazokusudiwa kutolewa, kwa sababu kwanza hii taasisi imejengwa kwa misingi ya dini. Hii si taasisi ya mipira wala michezo wala nini. Hii imeanzishwa ni taasisi ya dini, ndio maana imesajiliwa kule wizarani katika, kwa mujibu wa sheria ya vyama. Kuna sheria ya vyama vya dini kule Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo misingi yake imetajwa ndani ya katiba yake ambayo ndio iliyosajiliwa, na maelekezo mengi tu kuhusu taasisi yanapatikana katika katiba yetu ambayo alhamdulillah imefanyiwa marekebisho hivi karibuni kwa lengo la kuleta ufanisi. Na lengo hasa la kuzungumza mada hii leo ni kuwakumbusha watendaji hasa malengo makuu ya taasisi ambayo nitayataja hapa, na vile vile kuwakumbusha wajibu wenu kisheria kwamba katika nyinyi kuna walimu hasa ambao wa masomo ya dini na lugha ya Kiarabu, na kuna ambao wamekuwa wanafundisha masomo ya mazingira au secular subjects hizo wanaziita. Lakini ndani ya taasisi hii tunahesabu kwamba wote hawa upande wa secular tunasema hawa wanakuja kusaidia dini, na hawa walimu wa dini ndio hawa wenyewe hasa wanaoeneza hii dini. Ndugu zangu, elimu ya dini, bali elimu kwa ujumla, katika mwongozo wetu mtukufu wa Qur'ani ni katika vitabu ambavyo, au Qur'ani ni katika vitabu ambavyo vichache katika hivi vitabu vinaambiwa ni vitabu kutoka mbinguni vilivyohimiza sana swala zima la kielimu. Kuna aya nyingi ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani zikielezea fadhila za elimu na wenye elimu, halafu vile vile zikatoa njia ya kuelezea Waislamu kwa ujumla umuhimu wa kuitafuta hiyo elimu au talabul ilm kwa ujumla wake. Lakini kwa mujibu wa mgawanyiko wa wanachuoni, elimu zimegawanywa katika maeneo mawili makubwa au aina mbili kubwa. Elimu ya kwanza wanaita elimu ya mazingira, halafu elimu ya pili kwa lugha ya leo wanaita elimu ya mwongozo au elimu ya dini au elimu ya kisheria. Zote ni elimu, lakini hii elimu ya dini ndio imeambiwa kwamba ndio ashraful ulum, Ndiyo elimu takatifu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni elimu ambayo imekuja mwongozo wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia wahi, na wamekuja manabii kuja kufafanua mwongozo, iwe ni wa Qur'ani au vitabu vingine vilivyopita. Kwa upande wetu sisi umma wa Muhammad, kwamba Qur'ani imeshushwa kwake yeye na akaagizishiwa aifanyie ufafanuzi kwa kauli na matendo. Kwa hiyo hii elimu ya dini lengo lake kubwa ni kumpeleka mtu akhira na ufaulu huko akhira. Na ufaulu wa kwanza upatikane hapa duniani, halafu ufaulu wa pili wa maisha baada ya kufa ambako ni akhira. Kunaanza maisha ya kaburini mpaka huko peponi au motoni. Kwa maana wale ambao watakuwa wamemtii Mola na mtume wake, Mwenyezi Mungu atawaruzuku pepo, watapata neema za huko. Na wale ambao wamemkataa Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi watakwenda kuadhibiwa. Sisi waumini tunaamini kwamba kuna thawabu na iqabu. Thawabu ndiyo hiyo pepo na iqabu ni moto. Unaona? Kwa hiyo katika jumla ya mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatofautisha baina ya waliosoma na wasiosoma kwa njia ya swali. Pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaweza wakawa sawa wale ambao wenye kujua na wale ambao hawajui? Mwenyezi Mungu hapa hakutuletea jawabu, kwa sababu mtu yoyote mwenye busara na akili na maarifa hawezi kusema eti wenye kusoma na wasiosoma sawa sawa, wenye elimu na wasio elimu sawa. Ni jambo ambalo la kimaisha ya kawaida, wala hahitaji kwenda chuoni wala shule, kwamba mwenye elimu kwa hali yote yuko juu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anabainisha fadhila za wale ambao wenye elimu kwa kuwapa daraja kubwa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu amewapandisha cheo wale ambao wameamini katika nyinyi na wale ambao wamepewa elimu kwa daraja nyingi sana. Kwa hiyo manzila ya waliosoma ni kubwa, lakini waliosoma dini manzila yao kubwa mno, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya maongozi yake anasema sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri basi anamwelimisha dini. Ndio twasema tushukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao Mwenyezi Mungu ametupa ghera ya kujifunza dini na kuijua kwa kiasi kikubwa, unaona, kuelewa ile misingi yake, kwa sababu mwenye kuielewa dini basi amepata kama mwangaza au tochi ya kuweza kumulika, kujua lipi la kheri na lipi la shari. Ndio maana Mtume akatuambia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao anawatakia kheri ni wale ambao amewapa elimu ya dini. Vile vile tunaona katika mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelezea ubora wa kuitafuta ile elimu. Tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Haiwi waumini wote watoke waende pigana jihadi vita. Litoke kundi japo wachache, lende likajielimishe dini. Hapa imetajwa sasa kujielimisha dini, ili wakishaelimika wapate kurejea kwa watu wao, waende wakawahadharishe na yale ambayo wamejifunza. Aya hii iliposhuka, Mtume alikuwa Madina. Baada ya Waislamu kufikiwa na ujumbe huu, walitoka Makundi na makundi ya Waislamu waliokuwa nje ya Madina mpaka maeneo ya mbali wakaja kutawafadi katika mji wa Madina kujielimisha dini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale kulianza kuzuka watu wanaitwa ashabu sufa. Ni watu ambao walikuwa hawana hali wala mali zaidi ya kutafuta elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawajalia sehemu ya msikiti, wakawa wanaishi pale, wanakula na kunywa kwa sadaka za Waislamu ili kupata elimu ya dini. Na jinsi walivyokuwa wakila ni kwamba wakazi wa Madina ambao ni Maansar walikuwa wakikusanya sadaka zao wakipeleka pale msikitini, kuwaacha wale ambao waliokuja kufaidika na elimu. Wakishachukua elimu kiasi fulani wanaondoka. Unaona, Mtume anawapa mwongozo wakienda kule kwenda kuwasaidia ndugu zao. Katika masahaba wakubwa ambao wameishi eneo hilo ni sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu. Yeye kwa hakika alisilimu miaka 3 kabla ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anasifiwa na wanachuoni wa hadithi kwamba ni katika waliopokea hadithi nyingi sana, min almukthirina fi riwayati alhadithi. Kwa nini alikuwa yuko bega kwa bega na Mtume mpaka akienda sokoni unaye, na ule mfumo wa elimu aliokuwa Bwana Mtume anautoa haukuwa msikitini tu, ilikuwa kila anapokwenda unaona anatoa elimu. Na Mwenyezi Mungu alimjalia huyu bwana kwa sababu aliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajaliwa kuweza kudhibiti au kudhibiti yale yote aliyokuwa anapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipata hazina kubwa. Ndio maana utakuta katika hadith mara nyingi utakuta hadithi qala Rasulullah kadha kadha rawahu an fulani fulani an fulani, yani mwisho wa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Abi Huraira, pokea Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapokea hadithi nyingi sana. Tunajivuna na kheri aliyoifanya kwa umma wa Kiislamu. Jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia ubora wa kutafuta elimu ni manzila ya jihadi fi sabilillah, pale aliposema sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarja, yule anayetoka kwa ajili ya kutafuta elimu basi huyo yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hapa inakusudiwa jihadi mpaka atakaporejea. Hii kuonyesha namna gani kwamba hii jihadi, hii elimu ya dini ikitafutwa kwa nia njema, ikhlas kwa ajili ya Allah, inageuka fadhila zake ni kama jihadi, kwenda vitani, kwenda kupigana kwa ajili ya kunusuru Uislamu. Na hata hii aya niliyoitangulia kuitaja hapa, wanachuoni wanaona kwamba hii ni jihadi mbadala, kwamba kuna watu wanakwenda kupigana vita, lakini Mtume anasema wengine wabaki hapa niwaelimishe, kuonyesha kwamba ni jihadi mbadala. Kwa hiyo yule ambaye anatoka kwa ajili ya kutafuta elimu, njiani amepatwa na umauti, anahesabiwa amekufa mujahidi fi sabilillah, fadhila zile zile za jihadi. Unaona? Au kenda kusoma anarudi nyumbani kapata ajali mfariki, anahesabiwa amekufa mujahidi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ndugu zangu. Jingine kuhusu hukumu ya kutafuta elimu ya dini, jambo ambalo watu wengi maskini ya Mungu hapa nchini hawajui kwamba kutafuta elimu ya dini ni faradhi. Hii ni kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilma faridha ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Hapa wanazungumza wanachuoni, makusudio ya elimu hii ni elimu ya kisheria, elimu ya dini, sio elimu zote. Ndio maana katika ugavi wa elimu wanachuoni baada ya kugawa elimu hii ya kwamba kuna elimu ya mazingira na elimu ya dini, basi wanasema hii elimu ya dini kuitafuta ni faradhi ya mtu binafsi, wanaita faradhu ain.
Kwamba mtu mpaka anafikia umri mkubwa, ima si baba yake au yeye mwenyewe hakufanya juhudi ya kumtafutia elimu. Kama ni baba atapata dhambi, na kama ni wewe ushafikia umri wa baleghe utaendelea kupata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu una wajibu wewe binafsi, na wajibu ule wakati wewe ni mdogo anabebeshwa baba yako mzazi. Atakuja kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini huyu mtoto kumfundisha kumjua Mola wake, mtume wake, kumfundisha ibada, kumfundisha yale mambo ya msingi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa juu ya wachunga wake. Kwa hiyo ichukulie wewe ndugu yangu Muislamu kwamba ikiwa umefikia umri wa miaka 20, 30, 40 hujui mambo ya msingi ya dini, basi ujue uko katika mstari wa hatari. Unatakiwa umjue Mola wako kwamba yeye ndio anayestahili kuabudiwa peke yake. Kwa maana nyingine, kulijua somo la tawhid ipasavyo, vile vile kujua ibada zako za wajibu. Kwa mfano ibada ya swala, watakiwa mpaka umefikia umri wa balighe unajua kwamba kuna swala za wajibu, kuna saumu za wajibu, mbali ya hivi swala za sunna na nini, uwe unayajua mambo ya msingi ya dini yako. Ndio maana sasa twasema mtu ambaye hakujifunza mpaka akafikia umri wa balighe, labda kwa njia ya baba yake amefariki au baba kazembea juu ya hilo, wewe hutowajibika. Lakini mara baada ya balighe ukiendelea kukaa na uzembe huu miaka mpaka 40 hujui hata Suratul Fatiha, basi jiandae na jahannam. Ila Mola akukadirie mwisho wa umri wako ubadilike, lakini ukifa hivyo umekufa katika hasara. Kwa hiyo swala hili kwa ujumla, bahati mbaya wazazi wengi hawajui. Ndio maana wazazi wengi wanakimbilia kuwapeleka watoto wao katika manasari school. Kwa nini? Kwa sababu malengo makubwa wanayofikiria Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni dunia yao, hawajui akhira yao. Tushadiriki watu wangapi wakati wa uhai wetu huu wa kidawa kwamba anakuja kijana mfano amaliza form 6 anataka kazi ya ualimu na pengine kasomea na chuo cha ualimu, lakini wallahi namfanyia mukabala interview ndogo tu, ni ngapi nguzo za imani hajui, nguzo za swala hajui, na yule mwenye kujua azitaja chache, nyingine hazijui. Haya ndio mambo ya msingi. Sasa wewe mpaka unamaliza form 6 unaingia chuo cha ualimu au chuo kikuu hujui. Mmoja huyu nilimuuliza, wewe imekuwaje Muislamu wewe kweli? Mimi nimezaliwa Muislamu. Umetoka wapi? Akanitajia maeneo, nimeamini yawezekana. Katoka maeneo ya Sumbawanga huko. Yaani kuonana na Muislamu nadra kabisa. Ni kweli, na si hawa watu wanaotoka Sumbawanga. Hapa mjini kuna watu wanazaliwa mpaka wanakufa hawajui Suratul Fatiha. Ndio pale Mtume aliposema man yuridillahu bi khaira yufaqihu fi din, huyu ni kwamba hajatakiwa na khair na Mola. Tumekaa katika mazingira ya mashekhe, maulama, madaris ya kila namna, alafu mtu mpaka anafika miaka 40 hajui Suratul Fatiha. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla swala hili si jambo la kutilia kulipuuza katika maisha yetu. Ni lazima tuwe sisi waalimu. Hii ndio tanbihi nataka kuitoa kwa walimu hasa, kwamba kutokana na mfumo wa elimu uliopo hivi sasa, kweli mnaweza mkaja kubaliwa udhuru kwamba bwana, mimi tangu nilipokuwa mdogo babangu kanipeleka nasari, tena kanipeleka nasari ya Kikristo, kwa hiyo sijawahi kusoma. Kanipeleka shule ya Kikristo na mimi Muislamu sikusoma. Unaona, kanipeleka vyuo vikuu hivi vya serikali, unaona hakuna dini kabisa. Au pengine kanipeleka kwenye shule za serikali. Shule za serikali, ujanja uliofanywa na wasoko Waislamu, wameweka mada wanaita mada ya dini, sijui kwa wiki mara moja, dakika 45. Lakini serikali yetu tofauti na Kenya. Serikali hii kama imelenga kudhoofisha Uislamu. Kenya ni nchi ambayo ina Wakristo wengi, Lakini serikali imebeba majukumu ya kuweka mitaala ya masomo ya dini kupitia kwa Waislamu na kuwalipa mishahara walimu wa dini. Hapa ujanja uliotumika ili msilalamike, mmewekewa vipindi vya dini, lakini walivyosema kwamba serikali haina dini, haya ni majukumu ya mashirika ya Kiislamu, pelekeni nyinyi Waislamu kwenye mashule. Sasa hebu niambie, hapa Tanga nishawahi kuwahoji baadhi ya vijana kwamba je, shule zenu hapa mjini kuna walimu wa dini? Wengine wasawa wanakuja kuja baadhi, kuna siku wanakuja, siku hawaji. Na ndio hivyo. Kwa sababu gani? Hawakuajiriwa, ni watu waliojitolea. Mtu kama anajitolea siku, yani kapata nafasi atakwenda, siku hakuna mtu wa kumhoji. Kwa hiyo mpaka hapa kwenye miji ya Waislamu tatizo hili lipo. Seuze nchi ambazo ziko mbali na Uislamu kwa kiasi kikubwa, maeneo kama Mbeya, Sumbawanga, asilimia kubwa ya wakazi wake sio Waislamu. Kwa hiyo hili ni tatizo sugu kwa upande wa Uislamu. Mzazi huyu anamsomesha mwanaye mpaka chuo kikuu, lengo lake kubwa apate ajira, mwanaye aje kumsaidia. Kwa sababu hakumpa misingi ya dini, yule mtoto maisha yake, akhlaki zake zinakuwa ni mbaya mno. Anakwenda kwa mujibu wa mazingira yanavyokwenda nchini, kwa sababu mazingira yaliyopo hivi sasa vyombo vya habari pamoja na mitandao ndio inapeleka watu. Akhlaki za watu zimegeuka mara moja kutokana na siku hizi imekwenda mpaka na mashehe waimba hadharani, unaona mambo ya ovyo ovyo, mara nyingine ndio mashehe wanayozungumza, unaona matusi manini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna modeli au mtu wa kuigwa katika jamii, kwa sababu wamekithiri waovu, wamekithiri watu waliokuwa nje ya maadili, unaona. Kwa hiyo sasa ninachotaka kuambia ndugu zangu ni kwamba kazi ya ualimu ni kazi adhim sana kwa mujibu wa mafunzo aliyokuja nayo Mtume. Kwanza yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu. Innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa mwalimu, na ndio kazi ya manabii na mitume kuja kuelimisha. Kwa hiyo ujue wewe kama ni mwalimu, na hasa mwalimu wa dini ni ashraful ulum, uko katika manzila kubwa sana. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye anaelimisha watu Qur'ani na anaelimisha. Yani yeye anasoma Qur'an na anaelimisha. Tungelipaswa jamii ya Waislamu tuwape manzila kubwa watu hawa kutokana na kauli hii ya wahi kwamba hawa ndio bora. Lakini leo kinyume, jamii jinsi ilivyoendeshwa kwamba hawa walimu wa dini ndio wamedharaulika katika jamii, na mifumo bahati mbaya waliokuwa nayo walimu na mashekhe wetu wa zamani imepelekea hii dini kwa ujumla kudharaulika na watu wenye dini kuwa wanadharaulika. Mimi nakumbuka wakati naenda masomoni nilipochaguliwa kwenda Saudia, baadhi ya marafiki zangu nilisoma nao sekondari, nasikia umpata nafasi ya kwenda Saudia bwana, kwenda kusoma dini. Ndio, alhamdulillah. What next? Unaona, sijui wazungu mnaelewa hapo. Yaani haya, wewe ukienda soma dini kitu gani baadaye? Kwa nini? Yani wana maana kwamba huna impact, huna chochote katika jamii. Ukija wewe mwisho yote utashona mahirizi na kufanya makombe. Na ndio kazi kubwa ya walimu wa dini sasa. Wengi ni watu wa ruqya na walimu wengine sasa hao ambao wamelelewa na makhurafi, kazi yao kushona mahirizi na kufanya uganga, unaona, au kusubiri kusomea watu maulidi. Kuna maulidi ya kifo, maulidi ya kuzaliwa mtoto, maulidi ya msimu, yote ukenda madrasa mara nyingine kunawekwa menu hasa ya pesa. Sasa hali hii imepelekea kudharaulika, na hukudharaulika kuna sababu mbili: sababu ya nje ya wasiokuwa Waislamu na sababu ya ndani ya Waislamu wenyewe. Unaona, Tukianza hii sababu ya nje kwamba alhamdulillah Uislamu katika nchi hii ndio umetangulia dini zote hizi zinaambiwa adianu samawia, jambo ambalo sio sahihi, yani dini za mbinguni. Dini ya mbinguni ni moja tu, unaona, inna dina inda Allahi alislam. Lakini kuna baadhi ya mashekhe wanajenga itikadi kwamba hii dini ya Kikristo ni katika dini za mbinguni, sijui ya Kiyahudi. Dini mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa hiyo hii dini ndio iliyotangulia. Historia, wale wanahistoria wanajua kwamba Uislamu nchi hii umeingia, wengine wanasema ni karne ya kwanza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kuingia huku Afrika, wenyewe wanajisifu wanasema Afrika imeingia Uislamu mwanzo kabla ya watu wa Madina, wakati Mtume hajafanya hijra kwenda Madina. Baada ya mateso ya Uislamu, yeye akawaamrisha waende Ethiopia. Ethiopia ni Afrika. Kuna wengine wanasema wakati huo baadhi ya masahaba wamekuja mpaka Zanzibar. Niliwahi kusikia kama ni mufti alizungumza hivyo, hata sijui kayatoa wapi haya, kwamba eti kuna baadhi ya masahaba wamekuja, sijui ni yeye au nilimsikia hivyo kiongozi mkubwa wa mabaraza haya, lakini sio authentic sana. Lakini tuseme tukubaliane kwamba Uislamu alhamdulillah, kuna fadhila ya kuwa umeingia Uislamu mapema huku Afrika. Hivyo hivyo Uislamu Tanganyika, kihistoria Uislamu umeingia Kilwa kitambo sana katika maeneo ya ambayo yana Waislamu wengi. Hata mimi nilipozuru kule nimeshangaa, mimi nilidhania huku Tanga ndio Waislamu wengi, lakini kule kusini Waislamu 90%. Kuna kijiji tumekwenda ni Waislamu watupu, shule ina watoto Waislamu watupu, mwalimu mkuu ndo Mkristo, unaona. Lakini Allahu Akbar, nimeuliza vijana Waislamu majina maskini hawajui chochote katika dini zaidi ya kwamba wamezaliwa ni Waislamu. Kweli Uislamu ulianza kule, lakini Mola asamehe wale mashekhe wetu waliotangulia, badala ya kuuleta ule Uislamu sahihi wakauleta ule Uislamu wa bid'a katika maeneo ambayo yamenoga sana mambo ya tarika ya kisufi ni huko kusini. Huko watu hawajui dini, kuswali zaidi ya dhikri ndio ibada kubwa huko, unaona eh? Kuonyesha kwamba kweli Uislamu umetangulia, lakini haukutangulia ule Uislamu sahihi. Uislamu sahihi ni kutokana na Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Nchi hii imeanza kutawaliwa na Wajerumani. Tusubiri kidogo hata. Naam, katika tukiendelea na muhadhara wetu ni kwamba bahati mbaya Waislamu, watu ambao wanahesabiwa walikuja wakatulia kama wakoloni walikuwa Wajerumani. Kabla ya hapo walikuja wasiokuwa Waislamu, Waportugizi ambao walikuwa Roma, tena wao walikuwa wakali, wanataka kueneza Ukristo kwa nguvu katika nchi hii. Lakini bahati wamepambana na mujahidini, wakafukuzwa, wakaenda mpaka Sofala huko Mozambiki. Hasa walipigwa sana hapa Mombasa hapa. Naona waliwahi kupigana wenyewe Waislamu wa Mombasa wakisaidiwa na baadhi ya Waislamu kutoka Oman. Na walipofika Kilwa walileta madhara makubwa, lakini pia hawakufaulu.
Unaona, waliwahi kuchoma misikiti, kufanyaje, lakini aliyetawala hasa kwa istikrar alikuwa ni Mjerumani. Sasa hawa Wajerumani wamekuja na Waingereza pia walikuja bara Afrika na Wataliano na mataifa mengine ya Kiufaransa na nini, wamekuja huku baada ya wao kukutanika katika mkutano mashuhuri unaitwa Berlin Conference, ulifanyika mwaka 1884. Wameuita Scramble and Partition of Africa, kupigania na kugawana Afrika. Kwa hiyo Ujerumani kuja huku ilikuwa ni sehemu ya mgao waliopewa na wenzao, walikaa kama ni sahani ya pilau, wewe chukua hiki, chukua hiki, chukua hiki. Kwa hiyo Wajerumani walipewa hii Tanganyika. Walipopewa Tanganyika kule, kwenye moja ya maazimio waliopeana kwamba kila atakayekuja tawala Afrika ahakikishe analinda msalaba, analinda kanisa. Kwa hiyo watatumwa missionaries wa kanisa, nyinyi kama serikali mwatie nguvu. Kwa hiyo walianza kuja misionari kwa lengo la kusema kwamba wanakuja kufanya exploration, kutafuta kuelewa mazingira ya hapa yalivyo, lakini ilikuwa ni utangulizi wa ukoloni ili wapate kuwaambia wale mabwana zao kule, watu wao, bwana, Tanganyika kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo kweli wakatawala. Kwa hiyo moja ya kazi walifanya Wajerumani kuanzisha makanisa na kufungua mashule ambayo watakaoingia katika mashule hayo ni hawa Afrika ambao asili yao hawakuwa Wakristo, wengine wakawa hawana dini, wana dini za kimila, wengine Waislamu, lakini lengo kubwa ni kuwabadilisha kuwa Wakristo. Bahati mbaya katika miji ya mwanzo ambayo imepokea makanisa ni Tanga, Muheza. Kuna kanisa la zamani sana tangu zama za Mjerumani. Na bahati mbaya tena nyingine Zanzibar pia ilikuwa katika ndio mji wa mwanzo uliopokea makanisa, ukafuatiwa na Bagamoyo. Kwa hiyo moja ya kazi ya Wajerumani walikuja mbali ya kutawala, kuchukua rasilimali za nchi na kupandikiza itikadi ya Kikristo. Ilivyotokea vita kuu sasa, aliposhindwa Mjerumani, unaona ikabidi mbadala iwe ni Mwingereza. Mwingereza katawala miaka 40, kaendeleza lengo lile lile la wazungu kwa ujumla, kuendeleza kanisa. Mwingereza ndo kafanya spidi kubwa, kasaidia makanisa kutoa fedha za serikali ya kikoloni kusaidia makanisa ili wajenge makanisa na wajenge mashule. Ujanja waliotumia katika kuwavuta Waislamu, mashule yale yalikuwa yanatengeneza elimu za kama VETA vile, mambo ya useremala, sijui uashi na nini. Sasa wazee wa Kiswahili wakiona mambo namna ile, wale ambao imani zao dhaifu, wawapeleka watoto na kwenda kusoma, na mtoto akishajua Kiingereza tu kashachaguliwa, mara nyingine ndio afisa mkubwa wa polisi. Kwa hiyo waliona kwenda huku ni bora kwa wao, wanapata maslahi, vyeo na nini, lakini kazi yao kubwa ilikuwa kubadilisha watu dini. Sisi tulikuwa na mwalimu wa msingi anaitwa George Othmani. Historia yake anaeleza, sasa mimi nilikuwa Muislamu, lakini nilipokwenda kusoma shule ya kanisa nimeigeuza dini. Na wako wengi hawa, wengine mpaka wamefikia hatua ya. Kwa hiyo huu uadui wa nje umechangia kiasi kubwa, bali mpaka mtawala wa mwanzo aliokuja alisaidia kanisa kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio leo utakuta mfano kanisa la Kiroma lina nguvu, linashindana na serikali hivi sasa. Na moja ya kazi kubwa walioifanya ya mabadiliko ni kujenga mashule. Ndio hii nukta nataka kuja nayo kukamilishia muhadhara, malengo ya taasisi juu ya ujenzi wa mashule. Hatusemi twawaiga makanisa, lakini twaiga uhalisia, sababu za nchi hii kuwa imetawaliwa na wasiokuwa Waislamu. Ni ukweli ambao ni mchungu, lakini ukweli na nyinyi mnashuhudia. Wewe nyinyi si mmepitia kwenye mavyuo mbalimbali bwana. Angalau wale waliosoma chuo cha Waislamu Morogoro mtajikuta mko wengi, lakini nendeni hata kwenye vyuo vya serikali, vyuo vikuu, muone idadi ya wasiokuwa Waislamu ilivyokuwa kubwa. Tena vile vitengo ambavyo vya masomo ya kisayansi ndio wanakuwa wanaswara wako wengi mno, Waislamu wa kuhesabu kwa vidole. Sasa hili ni jambo endelevu kwa upande wao, kwa maana wana malengo wenyewe, walikuwa na malengo, wanasema mpaka ikifikia huu mwaka 2000 ilikuwa kontinenti la Afrika lote liwe ni msalaba. Ki Mwenyezi Mungu na yake, na Mwenyezi Mungu akajalia akaleta nusra kwa Waislamu kuanza kuamka, kugutuka kwamba du, sisi tukichelewa tutakuja kukandamizwa na kukanyagwa kanyagwa. Ndio ikatokea hii juhudi ya kuasisi mashule ambayo yanawajenga vijana katika misingi sahihi ya dini ili watoke katika kuinusuru dini yao na jamii kwa ujumla. Hili lilikuwa ndio lengo kubwa la kuasisi hivi, kwamba angalau kwa mfumo uliopo hivi sasa nusra itapatikana kwa njia ya kuanzisha mashule na sio kuanzisha madrasa. Nasema haya na kariri, watu wengine wananichukulia tofauti vibaya na kunishambulia kwamba angalia huyu shekhe jitu la dunia sana, taasisi yake ina mashule mengi kuliko madrasa. Kinyume chake, madrasa pia tunazo nyingi, lakini sasa jambo jema halizungumzwi. Wao wanaona kujenga mashule kwetu sisi ni kueneza dunia. Kinyume chake, sisi twasema na nyinyi walimu mashahidi kwamba kuna baadhi yenu mmewahi kufanya kazi katika mashule ambayo sio ya Kiislamu. Mmeona namna gani vijana wetu wanaomaliza masomo wanabeba angalau misingi ya dini yao. Wengine wanatoka mashule yetu, ima ni msingi au sekondari, wametoka mahufadhi wa Qur'an, wanaongea lugha ya Kiarabu, wanajua fiqh, wanajua halali haram, tauhidi wanaijua, mambo ya msingi haya. Ndiyo malengo yetu sisi kutengeneza watu hawa. Na ninasema malengo yetu haya baada ya kugundua kwamba kwa kupitia mashule ya serikali hatuwezi kufikia malengo hayo. Kwa ile sababu niliyokueleza, serikali imefanya ujanja, imeweka vipindi vya dini, lakini haikuajiri walimu wa dini. Kwa hiyo mbadala wake ni kuanzisha shule ambazo serikali alhamdulillah imekubali, wanaita seminari, na wanakubali zifundishwe dini humo ndani, pamoja na kwamba tunafanyiwa pressure. Unaona, akija mwalimu mara nyingine shule ya msingi akikuta timetable ya masomo ya dini, sijui kuna fiqh, kuna hadithi, kuna Qur'ani, sijui kuna lugha ya Kiarabu. Mbona mnawachanganya watoto hivi? Yaani mnawasomesha masomo yote haya halafu tena mnawasomesha masomo ya sekula, mtawatia uchao vichaa hawa watoto. Kinyume chake, baada ya kuambua kwamba shule zetu zinafanya vizuri na wanapatikana vijana wanafanya vizuri zaidi, na moja ya siri ni wale kuhifadhi vijana Qur'ani, inawafungua nani mishipa yao ya fahamu, wanazidi kuwa wameelewa, kwa sababu uhalisia ni huu hivi sasa. Wale vijana wetu waliosoma Qur'ani, waliohifadhi, wanafanya vizuri sana popote wanapokwenda, kwenye hata haya masomo ya nini ya sekula. Mfumo uliopo hivi sasa wa elimu katika nchi yetu, kama watu hawatofanya hii juhudi ya ziada tunaifanya sisi, baada ya miaka 50 Uislamu twasema utakuwa tayari umeshapoteza mwelekeo kabisa. Si rahisi kupata Uislamu kama hitofanyika juhudi hii. Kwa nini? Kwa sababu hebu niambie, mtoto anaingia kuanzia la kwanza mpaka la 12 hajasikia kala Allah wala kala Rasulullah, unamtaraji vipi huyu mtu? Kaenda chuo kikuu pia cha serikali, hakuna kala Allah kala Rasulullah, unamtaraji vipi huyu kijana? Ndio maana unakuta trendi ya vijana wengi wa Kiislamu wanamaliza mashule, baadhi yao wamekwenda kufundishwa Qur'ani, kasida kasida, wamegeuka wasanii. Hata yule msanii Haji Manara aliwahi kufanya mashindano ya Qur'ani ya wasanii, tukashangaa kuna wasanii wasomaji wa Qur'ani wazuri sana, kumbe waimbaji pia wazuri sana. Kwa nini? Kwa sababu vile vipaji vyao waliona havina tija katika maisha yao, kwa hiyo wakajiingiza kwenye mabalaa kama haya. Sasa kama kijana hakupata misingi sahihi ya dini, basi mwelekeo wa maadili ya vijana ambao unaona hivi sasa serikali inapiga kelele sana, vijana hawana maadili, mashehe tusaidieni maadili. Misingi iliyowekwa sio sahihi.
Kama ingelikuwa serikali nayo ingesaidia, kwa sababu kama inajua kwamba elimu za dini zinaweka watu katika maadili, wangeweza kuwalipa mishahara na walimu wa dini nao kama vile wanavyolipwa hawa. Wanatengeneza jamii ambayo inaharibiwa. Kwa hiyo mtakuta kwamba elimu, mfano hivi sasa mambo yamezidi kwa mabaya, watu wanaona mazuri. Kuna huu msemo kwamba hivi sasa elimu ya msingi ni miaka 10. Siku hizi hakuna tena mtihani wa darasa la 7 mpaka form 4. Wakati wa elimu ya darasa 7 ndio compulsory, tulikuwa na wasaa wa kupata wanafunzi maahadi zetu hizi, maahadi Imam Shafi na maahadi Abubakar mfano. Kwa wale wazazi wanaopenda watoto wao wasome dini, wakimaliza miaka 7 ya primary wanakuja kujiunga na maahadi. Lakini leo watu hawa tutawapata baada ya mwaka 27, kwa sababu hakuna tena darasa la 7. Watakiwa uyome mpaka darasa la 12, na darasa la 12 aghlabu vijana wanakuwa washafikia umri wa baligh. Unaona, akifika form 1 tayari ana miaka 15 mpaka anamaliza form 4 labda miaka 19. Sasa huyu mtoto wa miaka 19 ambaye hakupata msingi wa dini, uende ukampeleke chuoni, yani kuna kazi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto wa miaka 19 ana mambo anayafikiria. Kitu cha kwanza afikiria kuoa. Kabla ya kuoa afikiria maisha yake, kwa sababu hawezi kukaa mtegemee baba na miaka 19. Afikiria kujiendeleza. Sasa uende ukamweke maadi nani maadi ya nani ya Donge kule, akae kwa uchache, kwa sababu hakusoma dini, aweza akakaa miaka 3. Halafu aje mutawasita miaka 3, mingapi hiyo? 6. Halafu thanawi miaka 3, 9. Ni kijana gani anaweza kavumilia katika hali kama hii? Kwa hiyo mwelekeo wa mavyuo huko mbele, madarisi hizi unatisha. Sasa ni ipi njia ya kuokoa hii hali? Ni kuasisi mashule ambayo mtoto ataanza kusoma masomo ya msingi ya dini ibtidaia akiwa yuko shuleni, mutawasita akiwa shuleni, na thanawi ikiwezekana yuko shuleni, tayari katoka na msingi wa dini yake, hawezi kuyumba. Na hata akienda chuo kikuu kule, kama amesomea udaktari atakuja kuwa daktari mwenye kujitambua Muislamu, injinia mwenye kujitambua Muislamu. Kwa hiyo ndio maana tumekubali kulaumika. Kuna wenzetu wanatufanyia uadui hawa majadida, kazi yao kwenye mitandao, angalia hawa penda penda sana mambo ya dunia hao, angalia sisi twasomesha tuna madrasa. Sisi twasema tuna madrasa na tuna mashule. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mahala pa kuwapeleka watoto wetu isipokuwa mashule yetu haya. Hapa ndio watoto wetu watapata kusoma dini yao, watapata kuelekezwa maadili sahihi ya Uislamu. Lakini tukimpeleka shule ya msingi, labda mzazi afanye juhudi binafsi, akitoka yule mtoto shule jioni ampeleke madrasa. Lakini angalia mbinu zinazotumiwa na walimu wa masomo haya mashule ya serikali. Watoto wanaachiwa kurudi majumbani saa 12 jioni, wako hoi, halafu mwambie mtoto ende madrasa. Yaani kisaikolojia ni jambo gumu sana. Sasa limewekwa hivi kwa makusudi, kwa maana baadaye tena mmejichanganya, mmejiachia, basi mmeharibikiwa. Kwa hiyo njia sahihi twasema kwa Waislamu wote, sio lazima iwe ni maansar. Tukubaliane Waislamu, tuanzisheni mashule haya kila wilaya, bali kila kata ikiwezekana. Tusitaraji tutaletewa pesa za kujengea mashule na serikali. Juhudi zetu, takriban mashule yetu yote ambayo tumejenga sisi katika taasisi ni juhudi zetu wenyewe. Watu wamechangia, wamejenga mashule, na alhamdulillah vijana wetu kwa kiasi kikubwa wanafanya vizuri. Mimi binafsi katika wanangu alhamdulillah hivi sasa naye Mu'tasimu yuko chuo kikuu cha, ndio imamu mkubwa sasa kachaguliwa. Kwa nini? Katoka hapa tayari amehifadhi Qur'an, katoka hapa tayari anazungumza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ameonekana bora ekwe. Na mara nyingine anatoa hutuba watu wasiojua, sasa huyu katoka msikiti gani? Yani hawaamini kama ni mwanafunzi mwenzao wale ambao hawamjui. Unaona, kwa sababu ulezi uliopo si rahisi kuzalisha watu kabla hii, lakini lao kama watazalishwa wengi, Nusra itapatikana japo. Mwisho nasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil.